Kuna mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine ukiyasikia unaweza ukahisi ni jambo la ajabu kidogo hivi, lakini ni kutokana na ukweli kwamba mtu unakuwa hufahamu ni nini kinaendelea katika maisha ya mtu husika. Kuna baadhi ya maamuzi mtu anaweza akayafanya ukahisi amerukwa na akili hivi, lakini kumbe ni matarajio ama ni kile ambacho alihisi anaweza akakipata kwa wakati fulani. Kuna baadhi ya vitu tunavifanya kwa furaha za muda mfupi, lakini baadaye inakuja kutukosti ama kutugharimu maisha kabisa. Sasa hiki kimemkuta Mange Kimambi ambaye wengi tunafahamu kabisa ni mwanamitandao ambaye anachambua maisha ya watu kwa undani zaidi. Wanasema usipojua historia yako vema, basi korofishana na Mange Kimambi, atajua, atachambua mpaka ujukuu wako. Sasa amejikuta katika wakati mgumu sana kupitia sayansi na teknolojia, kitu ambacho kinawafanya kubadilisha miili yao na ishuka hizo hapo. Sasa amejikuta katika wakati mgumu zaidi mara baada ya kile alichokuwa amekitengeneza awali katika mwili wake kuonekana kama kina shida kwa sasa, hahitaji tena. Hivyo amekuja kujikuta katika wakati mgumu zaidi kwenye kukiondoa tena. Hapa nieleweke vema zaidi kwamba kuna kitu ambacho ni artificial cha kupandikiza, si original kwenye mwili wake, ambacho alihisi ni fahari enzi hizo akikiweka. Sasa saizi anajutia na ni kama hakitaki tena. So anapata wakati mgumu wa kukitoa au la. Ni kitu gani hicho na imekuwaje Mange Kimambi kufikia hatua hiyo ya kufanya maamuzi hayo? Ungana nami sambamba katika hii video fupi sana nikikujuza na kukuelekeza kile ambacho Mange Kimambi kimemkuta. Lakini sambamba na hilo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia ili uende sambamba na video zetu punde zinapowekwa hewani. Sasa naomba tusiongee sana, nikupitishe moja kwa moja kwa hiki ambacho amekithibitisha yeye mwenyewe Mange Kimambi kuonyesha dhahiri kwamba bado hayuko tayari kuendelea na hiki ambacho kipo katika mwili wake. Ameandika hivi: Wake up this morning to an empty house, just me, the mind and the chief. Nikapita kwa kioo nikakumbuka sijawahi share hii tip with you guys. Kwa wale wenzangu ambao kidogo hapa kwenye kimombo amesema nimeamka asubuhi hii nyumba ikiwa hamna mtu yoyote, ni mimi peke yangu, msaidizi, maana mfanyakazi pamoja na mpishi. Nikapita kwenye kioo nikakumbuka sijawahi kushare hii kitu pamoja na ninyi ndugu zangu. Anasema wanasema kizuri kula na mwenzio. Mimi huwa nalala na bra kila siku, navaa bra all the time except kama nguo ninayovaa haitaki bra. Why? Ni sababu staki manyonyo yangu yaanguke. Yaani hapa anamaanisha kwamba yeye kila muda huwa anavaa brazia ili maziwa yake yasianguke. Anasema yes ladies, wearing a bra 24/7, yani maanisha masaa 24 siku 7 za wiki, will keep your boobs pack, yani kwamba yatafanya maziwa yako yawe yamesimama. Anasema especially kwa sisi tulioweka implants, yani kwa wale ambao wamefanya upasuaji, yani surgery za maziwa. You don't want all that money to go to waste. Lo, yani hutaki kupoteza pesa zote hizo kwenda kulipia. Anasema so mimi hata nivae kinight dress kizuri vipi, sidiria ni lazima nivae. Yani lazima nilale nimevaa sidiria. Nilivyoanzaga nilikuwa naona shida kulala na bra, ila sasa hivi uwi nisipovaa bra ndo naona tabu kulala kabisa. Yani nishazoea. So there you have it. Anasema kwa na wewe hapo unaweza ukawa nayo. Anasema kama hutaki matiti yadondoke, vaa blazia masaa 24 siku 7 za wiki. Vua kuoga tu, vua kuoga, kufanya mapenzi na kuvaa nguo ambazo hazitaki brazia. Otherwise all the time vaa brazia. Ni Mange Kimambi huyo. Anaendelea, anasema by the way, I'm so over my implants. Nimeyachoka maziwa makubwa. Yaani kwamba kile alichokuwa amekipandikiza ameshakichoka saizi, kwa sababu alipandikiza kwa ajili ya kukuza maziwa. Anasema maybe I have outgrown them. So I'm thinking mwaka kesho nitayatoa. Kwamba huenda nimeshayakuza vya kutosha, so huenda mwaka kesho nitayatoa.
Akaendelea na kusema, "Here is my brief story of my boots that nobody asked for." Kwamba hii ni story yangu fupi kuhusu maziwa yangu ambayo hakuna mtu aliwahi kuniuliza. I first got my boost done December of 2007, kwamba nilifanya upandikizaji wa kwanza kabisa mwaka 2007. I breastfed two babies after. Anasema baada ya hapo nilinyonyesha watoto wawili. Anasema so yakadondoka na nilikuwaga sijui mambo ya kuvaa brassiere all time. Mwaka jana nikafanyia service. Imekuwa ghali yani. Akafanyia service, marekebisho tena ya maziwa yake. Anasema nikayatoa nikaweka mapya. Implants lazima zibadilishwe kila baada ya miaka 10. Alafu nilihangaika sana mwaka jana kati ya kutoa tu au nibadilishe. Kila niliyemuuliza mpaka shemeji yenu alisema nibaki nayo tu nisiyatoe. Ila sidhani kama nayapenda anymore, kwamba sidhani kama napenda tena maziwa makubwa. I feel like I have had my fun with them in 20s and 30s and now I want them out of my body. Anasema ni kama nilikuwa nayapenda kipindi hicho na miaka 20 mpaka 30, ila saizi natamani niachane nao yawe nje ya mwili wangu. Shemeji yenu anasema sasa si ningesema tu mwaka jana kama siyataki. Anasema nikamwambia tatizo wewe na huyu, akatagi mtu ambaye alimsaidia hapo. Anasema mling'ang'ania bado mnayataka. Akasema but it's your body, kama huyataki toa. So yes, next year nafanya implant. Anasema next year nafanya implant na breast lift. Kwa maana hiyo ina maana anafanya upasuaji mwingine na kuondoa maziwa makubwa. Kuna baadhi ya watu wengi sana, kwa mfano kuna Rest Cosmetics anasema uwi, sio kwa joto hili la daa, usiku ni muda wa kujiachia na hata ukikumbatiwa uwe una ushirikiano, vifua vikutane. Ushauri mzuri sana maidada, ila kwa wengine sie yalishatushinda, yalishataradadi. Yaani ishamaanisha kwamba wengine tayari maziwa yalishalala, so sidhani kama huo ushauri wa kuvaa brazia kila muda unaweza ukafanya kazi tena. So huyo ni kitu ambacho amejaribu kushare Mange Kimambi na baadhi ya wafuasi wake ama watu wanaomfuatilia katika mtandao wake wa Instagram kwamba yeye yuko tayari saizi kuondoa maziwa yake. Kwamba hahitaji maziwa makubwa tena, so ni kama anateseka nayo, so anataka kufanya tena upasuaji wa kuondoa maziwa makubwa. Nini unachokiona wewe ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yetu? Basi dondosha comment yako hapo nasi tutapita moja kwa moja. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana unaposubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele inakufanya unapata video zetu punde tu zinapowekwa hewani. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, nikutakia ufuatiliaji, lakini usisahau kushare na ndugu, jamaa na rafiki. Asante.